Naam, naitwa Peter Edward Iranga, afisa habari wa tawi mapato kutoka Mafinga mjini na wilaya ya Mufindi ya kwa ujumla. Bwana, nipo leo hapa kuelezea umuhimu wa gemu yetu dhidi ya Vipers. Gemu muhimu sana hii gemu. Hii gemu ndio inatupa umuhimu wa sisi kucheza robo finali back to back, kwa sababu ni kawaida yetu sisi wa Tanzania kuwakilisha kwenye mashindano makubwa kiasi hiki. Umuhimu wa mechi ya leo, tutakuwa tunafikisha pointi 6 endapo tutashinda. Wakati huo tukiwa tunamwombea njaa Horoya kule na Raja Casablanca apoteze. Wakati huo sisi tutakuwa tuna pointi 6 huku tunategemea tena gemu ya tatu itakayochezwa hapa nyumbani sisi, gemu ya pili kwa mzunguko wa pili ambayo itakuwa ni Simba dhidi ya Horoya itakayopigwa katika uwanja wetu wa nyumbani Benjamin William Mkapa. Hiyo itakuwa ni do or die season 3 ambayo itatupeleka, hiyo ndio itatuthibitishia na kutuhakikishia sisi kucheza robo finali back to back ya CAF Champions League. Otherwise tunategemea kufanya mambo mazuri kuwakilisha Tanzania, kutusupport washabiki, endeleeni kutuamini wana Simba Mafinga, endeleeni kutufollow katika peji zetu. Hatuna haja ya mbambamba, hatuna mbambamba zaidi ya kuwawakilisha vyema katika mashindano yetu ya kimataifa. Robo finali ni uhakika, kwa sababu baada ya kumfunga Vipers leo, nategemea do or die season 3 itafanya kazi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya timu ngumu kutoka Guinea, Horoya Athletic Club.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.